Yeah. Hi guys, we have come to the end of the event and we are here with the Dappa family. Everybody is here. So I'll be welcoming Dappaman atuambie how the event was as we continue. Yeah.
Yeah. First of all, first and foremost, mi ndio Dappaman na hawa ndio family, si ndio? Simjipigie hata makofi. Yeah. So mimi nashukuru sana kwa wale fans wote wenye wamejitokeza waka make sure hii siku inakamilika. Na tulikuwa tumesema tunalisha watoi tarehe 6 street people, na tumefanya. So next time itakuwa more than venye imekuwa. Hii tulikuwa tu tunajaribu tuseme wacha tujaribu, but sasa next time Nari, I promise itakuwa venye Big and better.
Big and better.
Yeah.
Aya, so maybe unaweza tuambia the people who came through for the event wakakusupport as you shout them out. Ndio pia wao wafurahie, wa feel like they were part of the event.
Okay. Watu wenye walikuja through, first and foremost ni hawa wenye unaona.
Yes, the Dappa family.
Dappa family ndio wamekuja, sura zao zimeonekana, tumeng'ang'ana kwa jua na baridi, tumelisha.
Yes.
Aya. Kwa brands zenye niko nazo wenye wamenisupport, ya kwanza ni hii hapa Nuria Bookstore.
Yeah, sure.
Yeah, wametu boost.
Yeah.
Wakamake wali buy bundle moja. Wao walisema sisi tuna buy one bundle of unga ngano. And then Toto's World pia tunasema asante sana, they came through wakabuy 10 kgs of dengu. Yeah. Then kuna wale wenye walikuwa wanakuja hata tunakutana nao, wanakuja wanatuvisit. Honorable Sylvester Werewere is a aspirant MCA Bunyala South. Yeye alitusimamia na mafuta ya kukaanga 10 liters, na kuna dem mwenye alicheza big part. Sasa unaona. Kuna dem mwenye alicheza big part. She's my friend. I won't mention her name, but she came through. Alikuja aka support with 20 Gs. Si ndio wase?
Yeah.
Si alitoa 20 Gs zake. Akasema so she will be part of the team. Even Sylvester Werewere pia alisema he will be part of the team. The remaining things sasa sisi wenyewe ndio tumesimama kwa hicho kiatu. Tumeng'ang'ana.
Yeah, sure.
Tumeng'ang'ana mpaka sasa imefika time hata wewe umeona masaa ya mwisho, si ndio?
Masaa ya mwisho. Yeah, sure.
But all in all event imekuwa fiti.
Imekuwa successful.
Tunashukuru sana. Na mtu mwenye mimi siwezi sahau kwa life yangu ni mi humuita dad, mi humuita boss, mi humuita mentor. Oga Obinna, one and only Oga Obinna. So niko hapa na representative wake.
Yeah, sure.
Yeah, pia at least akuja ambia watu kitu. Yeah, karibu.
Oh, asante. Saseni. Mko fiti?
Yeah.
Okay, mi naitwa Nick Magana ama mi ni colleague pale kwa Obinna TV Studios. Tunakuanga na diaper pale and nimefurahia na kitu umefanya siku ya leo. Kulisha street people ni ngumu juu pale ukienda mambo ni mingi. Unapata like hakuna ile kufuata sheria juu kila mtu ako kiali yake. Huyu anataka hii, huyu anataka hii. Nimeona venye mmevurana but mmejaribu. Kongole kwenu, mtie hivyo, mkuwe this Dappa family, you gonna be big. Just continue working smart. Mfanye mtu akiwa na shida, kila mtu mnakuja pamoja, mna solve. Yeah, iko sawa na nimepresent Obinna TV family.
Thank you.
Asante.
Yeah, so guys, huyu ndio tunafanya naye pale Obinna TV Studios, na mkiona yeye hapa, yeye amerepresent Obinna, si ndio?
Yes.
Omosh our PA pale angefika but time. Bosi angefika but kuna mahali amekimbia, but mkae tu mkijua bosi anajua Dappaman family iko, bosi anajua chenye tunataka tu support Maybe tuogope kumwambia, but tukiraise tumuombe bosi, tuko hivi, tunataka hivi, tumelemewa, atasaidia, si ndio? Hii siwezi danganya eti nilimwambia. No, sikumwambia, alisikia kwa mtu. Naona, but next I make sense nimwambie bosi, tuko na street kid feeding, tukuja, alafu akuja apate hiyo commotion yenye imekuwa with no arrangement, si ndio? So next time tutajiarrange fiti, tukuwe na enough security. Sasa tunamwambia bosi, karibu utupe boost. Hapa akikuja anambia hakuna msa ataguza bosi, hakuna msa ataguza mtu fulani, si ndio? Yeah. Kwa wale mafans wetu wenye wametusupport with even 1 cent, mimi nasema asante sana, msiwahi kosa. Courtesy of Queen Latifah, nilikuwa nimesahau. Queen Latifah alisimamia kununua maji na hii nini hizi sahani ya alisimamia jana, alinipata live, akatoa pesa ya kusimamia hizo vitu zote. Queen Latifah, God bless, uendelee kusimama huku na huku ukisupport watu wenye wanakuhitaji. Nikimalizia guys, tumeanzisha hii kitu, tusimalizie hapa. Najua watu watatu approach. Sasa niko na DM mingi, watu wanataka support. Na ukiangalia kila mmoja anasema same same shida yenye ule alisema, si ndio? So Dappaman family, tujiarrange, tukue vizuri, tukue well branded. So tukienda mahali, niko naongea na mtu anaamini mahali, si ndio? Na hiyo ndio discipline yenye tuko nayo. Wase mnaona hiyo ndio discipline yenye tuko nayo. Tuko na wale wenzetu wenye wako majuu, wanakujanga through anytime ukisema, wanakuja through even with one bob. Mungu awa bless, msiwahi kosa. Next time kuna mama anaitwa Mama Jibril, ako na mtoto mwenye ni kiwete, anaishi Kayole. Haitakuwa event kubwa kama hii, haitatukosa. So tukitoka hapa tujue tunaenda kuanza preparation za Mama Jibril, na tutakuwa tunafanya hivi every after, tuweke 2 months ama 3 months, 3 months. Tutakuwa tunalisha street kid every after 3 months, Dappaman family. Na kwa ule mtu mwenye anaweza hofia eti wewe timu itakufa, timu haitakufa. Watu wanaweza panda gari hapa, lakini hawatafika mahali wanaenda wote. Kuna mwenye atashukia kwa njia, mwingine aingie, si ndio? So every after 3 months tutakuwa tunalisha street people. Tuko na children's home yenye tutaenda maybe mwezi wa 9, na itakuwa fiti, itakuwa kitu ingine kubwa sana. Wewe pia kama media tunashukuru sana kuja kutu support. Umecheza kiwewe, alinunua plate kama saa tumelemewa, tuko kwa ukuta, Loverboy amecome through, Doreen, yani timu yote wamecome through. Kuna mwenzetu hapa pia chaja ilikuwa mbaya, tukacome through na 10-10, si ndio? Yes, unaanza kusaidia watu wako kwanza. Chaja ilikuwa hata inaua mtu, ameweka sio yangu mimi, chaja yangu iko sawa. So tukachanga 10-10, amebuy charger. But all in all, God bless, muendelee kusupport wase, watu wanawahitaji huku nje. Asanteni sana.